Mbele ya rais wa CAF ambaye ni Patrice Motsepe, makosa ambayo yaliweza kujitokeza kwenye mechi ya klabu ya Yanga versus Mamelodi Sundowns yameweza kujitokeza tena katika siku muhimu tarehe 25 ambapo Simba Sport Club akiweza kumana katika fainali ya kombe la shirikisho na RSB Berkane. Inauma, inasikitisha sana katika soka la Kiafrika. Mpaka sasa hivi nchi ya Tanzania imekuwa ni nchi inayoongoza kuweza kufanyia matukio ya dhulma katika zile mechi za msingi kabisa. Leo hii imetosha kusema kabisa kwamba Dahane Beida anatumwa na viongozi wa CAF. Nafikiri ni refa alichaguliwa kwa lengo la kuja kuharibu pia mpira wa leo na kuhakikisha kabisa kwamba RSB Berkane anaondoka na ushindi mnono. Imeumiza sana kwa mashabiki wa soka na hata wachambuzi, kila mmoja aliyekuwa anaona kabisa mtanange ilikuwa ni dhahiri shahiri kabisa kwamba yani nikikupa mfano sehemu ambayo tayari Berkane alikuwa anafanya faulo lakini ilikuwa inatengwa kona. Yani ni jambo la kustajabisha, jambo ambalo kiuhalisia limeweza kuwachosha sana kuanzia viongozi wa Simba, wachezaji, lakini pia na hata mashabiki wenyewe wa Simba. Imetosha kusema kabisa Yanga walilaumu sana, yani kiuhalisia kila mmoja alikuwa anazungumza mtanange huo, lakini hatimaye imeweza kujirudia tena. Na unaambiwa kosa sio kosa, bali kurudia kosa ndo kosa. Tuliamini Dahane Beida katika mechi ya Yanga na Mamelodi pengine lilikuwa ni kosa na labda CAF watakuwa waliweza kujirekebisha, lakini kumbe ndo yale yale. Hujuma zimeanza tu kwenye uwanja na hatimaye zimeweza kujitokeza tena katika mtanange huu ambapo Dahane Beida refa kutokea Mauritania ameweza kufanya makosa kwa kupewa mwongozo na wale wote wale kwenye VAR system, lakini pia na uongozi mzima. Inaonekana kabisa kwamba yani ni michezo ilikuwa inatengenezwa kwa lengo la RSB Berkane kuweza kuchukua kombe la shirikisho. Yani kiuhalisia nafikiri tuendelee kupaza sauti kwa mashabiki wa Simba na kuwaonyesha kabisa kwamba walichokifanya hakistahili na kimekuwa ni hujuma kubwa katika ukanda wetu huu.